True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Wazazi wako kabla ya kuaga wakasikia umefungwa,
Walisikia.
ikawaje?
Walipiga nduru, wakalia, mpaka hata kule nyumbani wakatengeneza. Si unaelewa Waluhya vile huwa nakuwa na kimila kimila. Nasikia wakaasha moto mahali pale, wakasubiri wakuja waone mwili, alafu waende wazike, wakuja wachukue wapeleke wazike. Kwa sababu na mimi
Mwili gani? Kivipi umefungwa? Si kwamba umefariki?
sasa si ile kifungo ambayo nilikuwa nimepewa ya kinyonga. Wakalia, wakapanga matanga mahali pale, wakaasha moto vile unaelewa huko. Wakawa wanakuja kuchukua mwili yao wapeleke. Walipokuja wakaniona wakashtuka sana.
True Story.
Walituma vijana wakati yenye waliambia mamangu tumempata ako hai, mamangu hakuamini. Wakampea simu, wakanipea simu, wakasema ongelesha my mom, nikamuongelesha, ikawa ako na uoga, anauliza ni wewe ama ni nani? Ama wamenipea mtu mwingine tofauti ndiye afanye nini anitulize. Mimi siamini kama ni wewe. Wewe walisema ulifungwa kifungo ya kifo na uko tena. Nikamwambia ni mimi. Nikaanza kumhesabulia, nikaanza kumuuliza watoto wangu wako wazima, nikaanza kuwataja majina, ndiposa my mom akarudi kutulia.
Alikuwa anafikiria kwamba wakati hukumu inatolewa ya mtu kunyongwa ni moja kwa moja.
Ni hivyo, imeisha hivyo.
Alikuwa ametumana waje gerezani kuomba mwili.
Wakuja waonyeshe penye mwili iko, wabebe mwili wapeleke wazike.
Hukumu ya kunyongwa inapotolewa ni katika mahakama gani na uko wapi saa hizo?
High Court Bungoma.
Na ulikuwa umekaa remand kwa muda fulani?
Miaka 4.
Ulikuwa umekaa remand miaka 4.
Yes.
Katika hii kesi na co-accused wako ambao ni Mavia na Wifi, mko tu pamoja kila kitu, mmebebana tu pamoja.
Yes. Yeah, tuko pamoja.
Kwa hivyo hata wakati huo mko Bungoma, mko nyote.
Tuko wote.
Remand miaka 4 mko nyote.
Tuko wote.
Mmekuja mmefungwa kunyongwa nyote.
Yes.
Imetolewa kunyongwa, imekuja maisha nyote.
Yes.
Imepunguzwa, imekuja miaka 30 nyote.
Yes.
Mlifanya nini? Wacha nikae upright usicheke. Manake hii naye ni safari ndefu hii. Mniambie mlifanyaje nyote watatu jamani, watoto wa kike?
Kila ambacho kilichotokea wakati nilienda kwa hiyo boma, mzee yangu aliweza kuaga.
Oh, pole.
Alafu unaelewa ile harakati yenye unafiwa ukiwa umri kidogo. Yule ambaye ametuleta mahali hapa ni shemeji mwanaume ambaye ni wa nyumba kubwa.
Kuna hiyo boma ulioolewa kulikuwa na mama wawili.
Mama wawili.
Huyu mama mliye naye hapa gerezani mdogo.
Ni mdogo.
Kulikuwa na mama mkubwa.
Yes.
Taratibu ndiposa msikilizaji aelewe.
Sawa.
So aliyewaleta ni
bibi sasa ya kijana wa nyumba kubwa.
Bibi ya kijana wa nyumba kubwa.
Yes.
Nimeelewa. Mumeo alikuwa ameaga.
Mume wangu aliaga mwezi wa pili 2012, kashikwa mwezi wa 4 2012.
Mlishikwa 2 months after mumeo ameaga?
Yes.
Lakini kwa ndoa mwenyewe ulikuwa umekaa muda gani?
Miaka 8.
Miaka 8.
Yes.
Ulikuwa umekaa miaka 8 alafu ndo mumeo akaaga mwezi wa pili?
Yes. Mwezi wa 4 nikashikwa.
What?
Yes.
Haya basi, kisa kilikuwaje eti?
Huyu shemeji. Kila ambacho kilitokea hiyo 2012, kwa hiyo boma kulikuwa na step in law wa hiyo nyumba kubwa. Sasa wakati yenye mume wangu aliaga, watoto wangu ikawa wanabebwa na huyu shemeji wa nyumba kubwa. Sasa wakati yenye bibi yake aliona hivyo, akawa analeta shida. Akawa anasema huyo shemeji ananitaka mimi, huwa ananikuja mimi. Unaona vitu kama hizo. Na tena kulikuwa na shemeji mwingine yule ambaye unaelewa katika ukoo unapofiwa kuna wale huwa wanajitokeza, nasema mimi ni fulani, hata wale wenye hujai waona, nasema mimi ni shemeji yako kutoka mahali fulani, mimi ni shemeji, wakatokelezea hivyo. Hasa ni kama walikuwa wanang'ang'ana, lakini hawakuwa wameniambia mimi mwenyewe.
So walikuwa wanang'ang'ana nani atakurithi?
Yes.
Nani atakuchukua?
Yes.
We mwenyewe haujui.
Si mimi mwenyewe sijui.
Lakini ni shemeji zako.
Ni shemeji.
Kutoka kwa nyumba kubwa ya first wife na kwa nyumba ndogo ya huyu mama uliye naye.
Yes.
Ehe, ikawaje sasa?
Sasa katika hii harakati kukawa na msozano, wakawa wanagombana kila wakati, anasema We unapenda wajane, hata mimi natamani tu nibaki mjane waniridi.
Nani anasema?
Huyo sasa bibi ya marehemu sasa. Sasa ule sai mwenye alituleta hapa, si yeye pia ni bibi ya marehemu.
Kwa ndugu wawili waliaga, mume wako
Yes, alikuwa ameshaaga. Alafu sasa ule kumbe hao walikuwa wanang'ang'ana. Kuna boma, katika hiyo boma kuna baba father in law mkubwa sasa, wale wenye walikuwa wanakuja tena wakisema hao ni mashemeji. Sa wakaenda mpaka wenyewe wakafanya nini, ikawa wanabishania mwenye ako kwa hii boma anasema mtu atatoka mbali akuja akae hapa, unaona vitu kaa hizo.
mtu hata toka mbali aje akuridhi. Atakaye kuridhi.
Ni sisi wenyewe.
True Story.
Hili lote likiendelea, wewe uko wapi na unasema nini?
Sasa mi mwenyewe sikuwa na habari kwa sababu nilikuwa mfanyibiashara, nilikuwa natafutia watoto wangu kwa sababu nilikuwa nimeachwa katika umri mdogo sana. Sasa nilikuwa natafutia watoto. Nilikuwa napumzika weekend peke yake, lakini weekday yote nilikuwa katika soko. Sasa hao walibambana, mwishowe sasa wakashikana tai.
Kupigana?
Wakashikana tai wakapigana.
Nani na nani?
Sasa ule mwenye alitoka mbali na huyu wa boma. Na sasa huyu wa boma ni mtu mwenye huwa anakunywa. Huwa anakunywa. Ni mtu yani mwili haikuwa sawa katika afya, ni ile tu mwili dhaifu. Hivyo sasa ule alimuweza. Yes. Huyu akajiendea. Sasa kesho yake asubuhi mimi nikaitwa. Nilikuwa kwa shamba yangu napanda, ilikuwa mwezi wa 4, nilikuwa napanda na huyu in-law, sister in law huyu, tukawa tunapanda mahindi kwa shamba, tukaitwa. Kuna kijana alipita akaita akasema, shemeji kuja uone. Nikakuja, ule naye akanifuata. Wakati yenye tulikuwa tunaenda akaniuliza, na huyu Simon ni kama alikunywa sana akalewa akalala nje ama kumeendaje? Nikamuuliza, amekunywa amelewa amelala nje. Akasema yeye, ati mimi naona ni kama alilewa akalala nje. Tukawa tunaelekea kwa marehemu sasa. So wakati yenye tulikuwa tunaenda, wakati yenye tunataka kukaribia, akasema hapana, msisonge mahali pale, ngoja kwanza. Mwenyewe akaenda kuchungulia, akasema ni kama huyu mtu hayuko hai, amefanya nini? Ameenda. Sasa katika hii harakati kuweka nduru, watu wakafika, jamaa wakafika, polisi wakafika, wakauliza, na ule mwenye alituita hakukuwa amehepa. Akauliza nani walikuwa wa kwanza? Nikasema ni mimi nimeitwa na fulani, huyu alikuwa anaitwa Wabwire. Akasema na ako wapi? Nikasema sijui. Sasa wakasema wale wenye walikuwa wa kwanza kufika hapa twende muandikishe statement. Sasa katika hii harakati yenye tunaenda kuandikisha statement, mother in law naye akasema mtoto wa wenyewe tu mdogo mnapeleka wapi mtoto ya wenyewe? Kwa nini mnafanyia hivyo mtoto ya wenyewe? Na yeye wamefanya nini? Au wameitwa tu na wakapiga nduru, watu wakakuja. Akasema ati mama unataka kusindikisha msichana? Akasema afadhali tu nisindikishe msichana wangu kwa sababu sijui mnampeleka wapi. Sasa yeye anaenda kuandikisha statement akisema nini? Akasema kuja sasa tuende. Sasa tukabebwa wote.
Wewe, wifi yako na mama Mavia.
Ndio.
Mkabebwa.
Tukabebwa wote.
So mlipofika kwa station mkaandika nini?
Kaandika tu vile tuliitwa, nilikuwa kwa shamba, nikaitwa kwenda kufika mahali pale, ule akatuambia msikaribie mahali pale. Kaeka nduru watu vile walikuja na tukaambiwa tukuje police station.
Umeniambia mlichangia kwa hicho kifo. Vipi?
Ni ile yenye nimekuambia alisema mimi anafanya nini, ananitaka mimi.
So hiyo siku mlivyochukuliwa, mliwahi kurudi tena ama ikawa ndio hivyo?
Ilikuwa ni hivyo mpaka leo. Ni hivyo mpaka leo.
Unataka kuniambia hakuna investigation ambayo ilifanyika mpaka ikawa place kwa murder scene?
Ilifanywa ni ile yenye ilifanywa tuliitwa na ikawa huyu shemeji huwa anakuja kwangu, anaenda kwa mother in law. Sasa walisema sisi ndio huwa tunakaa na yeye sana.
Postmortem?
Hakuwa pia court.
Kesi ikasimama murder.
Isimama mada.
How do you place watu watatu kwa murder scene ambayo kabisa hawakufanya?
Siku ya mwisho sisi ndio tulikuwa na yeye.
Mara ya mwisho yeye kuonekana akiwa hai.
Yes. Yes.
Kilichopelekea wewe kushikwa pamoja na mavia wako pamoja na wifi ni kwamba mara ya mwisho marehemu kuonekana
Tulikuwa na yeye. Yeah.
So hilo ndio lililo place kwa Madison.
Yes.
Oh, pole. Pole sana jamani, yani makubwa. Haya basi, ukistaajabu ya Musa unakutana na ya Firauni. Ni kisa cha dada watatu, lakini tuliyezungumza naye ni mmoja, Janet Nasimiyu. Yupo ndani na Mavya na wifi. Ni makala ya True Story katika gereza la kina dada hapa Eldoret. Asante sana kwa kutegea. Mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.